Habari yako?
Ah, salama, kwema.
Kwema, karibu.
Ah, asante. Samahani kwa usumbufu.
Mhm, bila samahani.
Mimi naitwa KEVOO.
Mhm.
Ya, naitwa KEVOO. Ni rafiki wa Kusmata, sijui unamfahamu?
Na wako Smart anamjua.
Unamjua?
Mm.
Basi mimi ndo rafiki yake pendwa kabisa. Rafiki yake. Mi rafiki yake toka zamani.
Mm.
Toka zamani. Toka miaka hii tupo wadogo, yaani tuna picha zetu tumeweka kwenye albamu, tupo wawili wawili tu.
Ndio.
Bwana mimi ni rafiki yake wa damu, sije kajua labda mi ni mwizi au ni muuni tu. Kwanza samahani kwa kukusumbua asubuhi.
Bila samahani.
Samahani shemeji.
Yupo? Bado hajaamka lakini.
So mtata
Utata kawaida yake.
kwa sababu si unajua mimi naye hatufahamiani, kwa anaweza akatoka hajanijua akajua labda nimekufuata nini. Unajua mahusiano haya kuna muda watu wana wivu, wana wivu sana. Sasa bwana, niende kwenye pointi nisiongee sana. Mimi ujio wangu hapa ni wewe kutii shurti bila kutii amri bila kushurutishwa, wanasemaga hivyo. Ehe. Kwa hiyo yani hii ni lazima, sio yali sio nini, ni lazima kwa sababu nasemaje ni lazima? Kwa sababu ulipopewa, sawa, ulipopewa ulipewa kwa nia nzuri kama wewe ulivyoomba, ndio maana mtu akakupa. Sasa nashangaa kwenye kurudisha hicho kitu ikawa kuna ugumu ndani yake. Sasa kwa yeye jinsi alivyonielezea, ameniambia inapita takribani miezi 7 sasa hivi. Ehe, hakuna njia yoyote unayoionyesha, hakuna matumaini yoyote unayoonyesha kwake mpaka sasa hivi ni amebaki kwenye taharuki, yani ni hayazungumziki kiufupi. Kwa hiyo ameweza kunielekeza mimi kama kijana mwenzie, kama rafiki yake, kama mtetezi wake. Ehe, sasa sijajua kwa wewe unafikiriaje na ulimwaziaje? Ehe.
Yaani mimi nashangaa sana. Nimeshaongea naye na nikamwambia hiyo pesa nitampa siku 2 hizi hizi, kwa sasa sina. Nimeshaongea naye na akaitikia. Sijajua wewe umetumwa kama nani. Sawa, umeniambia rafiki yake. Ujio wako sijautegemea wala sijautarajia, na nashangaa sijui huna kazi za kufanya.
Ujio wangu mimi
Yaani we mtu unatumwa tu from nowhere kadai hela, humjui huyo mtu ni nani, ni huyo mtu ni aina gani, kwake kuna mazingira gani, una hata uoga, hata uogopi. Saa hizi asubuhi asubuhi majumba ya watu unakuja kugonga, oh, nimetumwa mimi rafiki yangu. Hi, uko sawa kweli?
Hapa ipo hivi, mimi hapa natumia ustaarabu, na ndio maana hata nilivyokuja kwako nimegonga mlango kiustaarabu, ukatoka kiustaarabu na tukaanza kuongea kiustaarabu. Lakini kadri inavyozidi kwenda sasa, wewe unatoka kwenye ustaarabu unakuwa kama mtu ambaye ametoka kilabuni sasa, kashalewa, anataka kugombana na mtu, azozane na mtu. Umesikia dadangu, mimi ni mtu mmoja ambaye ni mbaya sana mimi na rafiki yangu kuniambia mimi nije kuichukua hii pesa kwako wewe ni hajafanya makosa. Kwa sababu gani? Unapoazimwa pesa kwa muda fulani, basi inabidi uilipe kwa muda ambao wewe umebageni naye. Sasa sio vizuri eti muda ambao umebageni nao umepita, alafu ukampotezea, kwa sababu amenituma mimi, yeye uso wake sasa hivi ni unaona aibu kukudai, kwa sababu anasema ameshakudai sana, na kuna muda wewe ni mtoto wa kike. Kwanza imefikia hatua gani wewe mtoto wa kike unaenda kukopa hela wakati wewe una mwanaume wako? Hii imekaaje? Ina maana pia unakuwa unamdhoofisha mwanaume wako aonekane hana hela, ila hela anayo mtu mwingine. Hiyo mbaya sana.
Tumepeana vipi? Kanipaje? Pesa ilikuwaje? Anajua yeye, ndo maana yeye mwenyewe hawezi kuja kunidai na hajawahi kutoa mguu wake huko kwao kuja kwangu hapa kunidai pesa. Na kushangaa wewe. Alafu sio kwamba nimetoka kilabuni mimi nitakuwa nimeamka na pombe. Sio, umenielewa eh? Nitakuwa nimeamka na pombe. Kwa hiyo mimi siogopi chochote kwa Sababu yeye mwenyewe anashindwa. Wewe umekuja hapa kama mjumbe, ndio unaanza kutoa sheria zako kama hiyo pesa ya kwako wewe, wakati pesa yenyewe umetumwa. Mimi sina hela ya kukupa wewe. Nilipoahidiana naye ndio nitampa, lakini sio kwa kutaka wewe nikupe ndio nikupe, hapana.
Okay. Ujue nyinyi watu mnaokopeshwa hela mnakuwaga mna mazoea mabaya sana. Mnakuwaga mna mazoea mabaya sana. Ujue hela unapokopeshwa hivi inaonekana ni hela fulani ambayo yule jamaa hana kazi nayo. Ndio maana hata kwenye ulipaji inakuwa ni hafifu. Sasa bwana, mimi nimetumwa kama brigedia na nimekuja kuchunguza pia kuangalia mandhari na ramani ya hapa kwenye hii nyumba. Kwa hiyo naweza kuja kufanya kitu chochote.
Yeye mwenyewe anapajua vizuri sana, ndio maana kakuelekeza.
Sasa labda mimi niseme hivi, si nimekuja kiustaarabu kwa sababu hili swala mimi ndo kaniambia nilivalie njuga. Kwa hiyo mimi nimelivalia njuga kama rafiki yangu sana, kama mwanangu sana, kwa sababu kashaniambia yeye amechoka kukudai wewe na kashamwachia Mungu.
Wewe sikiliza.
Mimi nikamwambia hakuna kumwachia Mungu, huyo mwanamke anatoa hiyo hela, yaani kivyovyote lazima utoe hela. Mimi bwana naondoka na kuacha wewe endelee na mambo yako, sawa? Ila nadhani leo jioni hiyo hela hiyo ishakuja na kuelekeza sehemu ya kuileta hiyo hela. Nitakuelekeza ni pale kwake Jay anapokaa kwa nyumba hivi.
Mimi nipo, utanikuta.
Nisikilize dadangu, hizo dharau sasa. Sijamaliza kuongea. Mimi nimetumwa, sio kwamba sina kazi ya kufanya.
Naona unatupotezea muda. Mimi nishakwambia kila kitu. Pesa sina. Huyo Jay mwambie aje mwenyewe. Kwa nini kashindwa kuja mwenyewe na kutuma wewe?
Ah, ameshindwa kuja mwenyewe kutokana na
Yeye ndo ananijua na hapa anapajua. Kwa hiyo mwambie aje yeye. Yaani wewe unapoenda wewe si ndo mjumbe ndio? Kamjibu, kamwambie unaambiwa nenda mwenyewe.
Mimi mjumbe hapana, sio mjumbe ndio mjumbe.
Sawa, basi kamwambie aje mwenyewe.
Siwezi kuwa ndio.
Mimi sina hela. Na kama umetumwa wewe brigadier, mimi nakusubiri muda huo. Mimi nipo siendi kokote.
Mimi ni brigedia. Na hata nikisema nitumie vyeo vyangu nitakufunga kwa sababu hii kesi inabidi niipeleke mahakamani.
Mdaiwa afungwi, hela anapata wapi ukimfunga?
Kwa sababu umeona yule alisema anamwachia Mungu, lakini mimi nikamwambia hiyo hela ni nyingi sana. Milioni 1 ni hela nyingi sana. Sio, umenielewa? Kwa usawa huu mtu anakukopesha milioni 1, one point milioni 1. Kweli dada, ndo umeenda labda umepaua nyumba yako hii, labda tuseme milioni 1 ile amekuazima, umemaliza nyumba yako. Aya, mwenzio mbona hujamlipa hela yake? Na yeye alichoniambia mimi namwachia Mungu, nikamwambia hakuna kumwachia Mungu jambo kama hilo. Mimi rafiki yako na hilo jambo nitalisimamia. Mimi kama brigedia, hiyo hela inarudi. Hela ina miezi 7.
Wewe kamwambia mimi sina hela, nishamwambia nitampa.
Kwanza unakopa vipi wakati mmeo yeye anafanya kazi? Unakopaje hela za wanaume?
Yeye ndo anajua sisi hiyo hela tumepeanaje, ndio maana kakutuma yeye. Kama yeye anaona aibu, anajua kwa nini hiyo hela nimechelewesha kumpa na kwa sababu gani. Wewe si umetumwa, yeye kampe, atakwambia majibu kamili.
Sasa umesikia? Umesikia dada? Umesikia? Mimi kama hujaleta hiyo hela jioni, mimi nakuja.
Nipo utanikuta.
Na nikija hapa sasa hivi nakuja na ulinzi shirikishi, nakuja na polisi, nakuja na wagambo, nakuja na mwanajeshi, babangu mdogo mimi mwanajeshi na kuja na
Usimsahau mjumba nyumba kumi, umemsahau kwenye listi yako.
mjumbe.